Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone mradi wa reli ya kisasa Tanzania, uchambuzi ufahamu kwa kina jinsi utakavyofanya kazi na unavyoendelea. Miezi 33 si mingi mradi huu kati ya Dar es Salaam na Morogoro fezi ya kwanza ikamilike. Suleiman Jafo alishatia maguu eneo la tukio na alishaanzisha mradi tukitegemea hivyo. Fezi ya kwanza itahusisha kutoka Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, na kisha fezi ya pili itachukua kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora Singida, na hapo sasa fezi ya tatu inayoendelea ni mpango wa serikali wa kuhakikisha mradi huu unafika katika eneo la Isaka na kisha kuelekea Mwanza na Kigoma. Huo ndio mpango mzima wa serikali. Sasa iko hivi, kampuni ya Yapi Merkezi inajitahidi kufanya kazi ili iweze kukamilisha mradi huu kwa wakati iliyopewa miezi 33, ifikapo Januari 2020 iweze kukabidhi fezi ya kwanza ya mradi huu, yani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, ili serikali ianze kuhudumia wananchi huduma ya usafiri kati ya eneo la Dar es Salaam na Morogoro. Naomba nikuambie kitu kingine ni kwamba tutakuwa na jumla ya treni 24, wakati treni 4 zikiwa za abiria, treni 20 zitakuwa za mizigo. Kuna wanaofikiri kwamba hazitakuwa za umeme. Naomba niwatoe shaka. Jenafa TV tumelichunguza hilo na tumefanikiwa kujua kwamba tutakuwa na treni za umeme, si kama Kenya. Sisi Tanzania tutakuwa na treni ya umeme, na ndio maana reli yetu pembeni ina nguzo. Zile nguzo zitafungwa kebo ya umeme na TANESCO. Kebo hizo zitakuwa zikipawa treni za umeme. Tizama treni hii ya umeme iko hivyo, pembeni ina nguzo hizo na hizo nguzo juu zina kebo za umeme. Ndivyo itakavyokuwa reli yetu na treni zetu. Wakati huo huo nikwambie tutakuwa na treni kadha wa kadha. Wakati huo tutakuwa na treni fupi ndogo za kidoni ambazo zitakuwa zikichukua abiria luxury ambao kidogo watakuwa wakilipa nauli kubwa na huduma zitakuwa nzito. Lakini pia tutakuwa na treni za kawaida zenye gharama ya kawaida na huduma za kawaida kabisa ambazo zitahudumia Watanzania. Kama ilivyo kwa mabasi, kuna luxury, semi luxury na ordinary, daraja la kawaida. Vivyo hivyo na treni itakuwa katika namna kama hiyo. Sehemu za crossing za barabara katika jiji la Dar es Salaam nyingi treni itapita juu, lakini nje itakuwa ikipita chini. Sehemu za crossing ziko jumla 12 kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora, 5 zikiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, 7 zikiwa eneo la nje. Ikumbukwe kuna kilomita 205 za reli kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na kisha kuna kilomita 336 kati ya Morogoro na Makutupora Singida. Kuna jumla ya vituo 31 vya abiria kati ya Dar es Salaam na Makutupora Singida. Vituo vya Dar es Salaam ni vitatu tu, ni Dar es Salaam Central Station, Shauri Moyo na Pugu. Wakati huo vituo vingine vyote vitakuwa nje ya Dar es Salaam. Baada ya kukamilika mradi huu, Tanzania Railway Corporation TRC itakabidhiwa mradi huu kusimamia shughuli zote na kujua namna itakavyouendesha. TRC itashirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano na Uchukuzi Tanzania, Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, lakini pia na Sumatra, wajue namna gani waweke bei gani na kila kitu na namna itakavyotoa huduma ya usafiri kupitia treni hizo za kisasa za umeme. Kitu kingine ni kuambie, katika kila kituo cha abiria kutakuwa na huduma zifuatazo. Kutakuwa na sehemu ya kupakia na kushusha abiria, kutakuwa na migahawa ya kupata chakula, kutakuwa na huduma za vyoo na sehemu za kuoga mabafu, kutakuwa na sehemu ya parking ya magari, lakini pia kutakuwa na sehemu ya maegesho ya treni na kufanya marekebisho, yani service na maintenance ya treni. Kutakuwa na sehemu za ofisi, kutakuwa na kota za wafanyakazi kwa eneo hilo husika. Kwa hivyo kila sehemu ya kituo kutakuwa na huduma za kutosha. Wakati huo njia nzima itakuwa imefungwa fiber optic mobile communication cable ambazo zitahakikisha mawasiliano ya simu kwa abiria waliomo ndani ya treni yanakuwa yapo muda wote, hata sehemu ambazo network inaonekana labda inakuwa inasuasua.
Ndivyo itakavyokuwa katika reli yetu ya kisasa. Kampuni ya Yapi Merkezi inaendelea wakati huo huo kutekeleza mradi unaofuata, mradi wa SGR wa kutoka Morogoro mjini mpaka Makutupora Singida. Wajanja kweli, wakati wanajua huu unaisha na huu wameshauanza. Hebu tizama, hili ni eneo kati ya Morogoro na Makutupora Singida, nako wamefika mbali. Earthworks zimeshafanyika kwa kiwango cha juu kabisa. Unaweza kuona jinsi walivyoiweka sawa ardhi. Unaweza kutizama eneo linalotakiwa kulichimbia wameshaweka vizuri, wakiwa na vifaa vya kutosha. Kampuni ya Yapi Merkezi pamoja na kampuni zilizochukua sabu kwa Yapi Merkezi kama Ukuni na kadhalika, wote wako pamoja wakihakikisha kwamba project hii inakamilika kwa wakati na kwa uimara. Nikuambie kitu, reli hii kutoka Morogoro mpaka Makutupora, sehemu kubwa kwa zaidi ya asilimia 80 pembeni itawekwa fensi ili kuhakikisha mifugo, wanyama na watu hawaingii katika eneo la reli, ili reli yetu iweze kudumu sana. Ikumbukwe Yapi Merkezi wamesaini mkataba atakaojenga reli itakayodumu kwa zaidi ya miaka 100 kabla ya kuhitaji kufanyiwa marekebisho au kuwekwa tena. Kwa hiyo reli hiyo itatakiwa iwe imara sana sana sana. Na nikwambie kitu, mita 75 kutoka kwenye reli upande wa juu na chini hautatakiwa kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi, ikiwa ni kilimo, ikiwa ni biashara, ikiwa ni makazi, hautaruhusiwa kuyafanya. Hili hapa ni eneo kati ya Dodoma na Makutupora, linaendelea kuwekwa sawa ili mambo yakae. Unaweza kuona inavyokuwa. Mambo ni matamu katika kuhakikisha Tanzania inapokea SGR, alafu SGR yenyewe inakuwa electrified, inakuwa ya umeme, tofauti na Kenya walipokea SGR lakini si za umeme. Hili ni eneo la yadi, magari yanaweza kuja hapo kuchukua vifaa mbalimbali. Hili ni eneo magari yanakuja kuchukua mafuta, unaweza kuona sheli hiyo na matenki ya mafuta yanapohifadhiwa. Hapa ni sehemu makazi, vijana wanaoendesha magari lakini pia mainjinia na nini wanaishi humo. Makazi hayo yako na huduma zote ikiwemo chakula, AC na kila kitu. Hawaruhusiwi kutoka toka kwenda vijijini kwa sababu watajihusisha na pombe wakaleta ajali madereva, lakini pia wataambulia magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo katika kulinda afya zao imekuwa hivyo. Baada ya kufahamu mambo haya mengi, tunaomba utuambie kwa njia ya maoni, wewe unatoa maoni gani katika uendeshaji wa mradi huu, lakini pia unasemaje kwa serikali baada ya kuona mradi huu umefikia hapa. Wakati ukitupatia maoni, subscribe hapa Jenafa TV kama bado, na ulike video hii hapa chini.